Naam, hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii inakwenda kwa jina la You Are Mine. Nikukaribishe tu utege sikio lako uweze kujua nini kilijiri katika simulizi yetu hii, hadithi yetu nzuri, kitabu chetu kizuri hiki. Naitwa Trishi. Karibu sana. Basi tukashikana mikono wenyewe pale na kusogea walipo. Di akamsalimia Mama Wanjera, mamangu naye pambe akaitika kwa shauku hatari, maraba mkwe, karibu. Ah, huyu ni Mama Wanjera nayemjua mimi. Kwanza bora amemleta huyu pimbi. Unajua kuniaga kama anatoka. Na simu alikuwa hapokei. Alitoa alama zake mpaka hapo na Di akanigeukia na kunivuta mashavu. Wewe unaaga. Kuna siku nitakuteka alafu na kutafuta mimi mwenyewe na kuwekea na mabango. Ah, mama mimi nimwache. Naona una wageni. Mkwe nawe, hebu tulia hapa. Mzazi mwenzangu huyu anaitwa Devram, mtarajiwa wa Wanjera Mwaya. Devi, kijana wangu huyu ni jirani yangu, na huyu ni rafiki wa Wanjera, na huyu ni mume wa mamo. Hapo Di akanigeukia na kuzungumza taratibu. We, huyu si tulikutana naye hospitali? Ndio, ni yeye, ila acha umbea, itikia utambulisho huo. Oh, nashukuru kuwafahamu. Akanyosha mkono na kusalimiana nao, kupeana mikono. Basi mamo alikuwa amekuja kuomba msamaha kutokana na kila kitu. Niliamua tu kumsamehe, niendelee na maisha yangu. Maana kwenye urafiki nilishamtoka kitambo sana. Baada ya muda aliondoka, nikaandaa kamsosi kidogo pale, tukapata, kisha Di akaondoka. Yaani tangu nimeanza mahusiano na Di, shida ndogo ndogo zimeisha. Nikikumbuka matibabu ya baba yangu, alilipa kila kitu. Basi da, najiona kabisa nimebarikiwa. Siku ziliendelea kusonga na uchunguzi wa kina ulianza kufanyika, na ilionekana kuwa mama ya Shodra, yani mama Nisha, ndiye alinunua ile sumu na kuweka, na hakuwa akijua kuwa juisi ile iliwekwa kwa ajili yangu na Dolu. Lengo lilikuwa ni kunimaliza mimi ambaye nimekuwa msumbufu sana katika mipango yao. Sikuwa najua mipango ya kiundani, lakini walionekana kabisa kuwa wana mipango. Baba Nisha kutokana na aibu aliamua kuhama pale kwa kina Dee na akanunua nyumba Masaki. Akaondoka akiwa na binti yake. Muda huo alikuwa akihangaika kutafuta uhamisho kwa ajili ya mke wake, ikiwezekana kifungo chake kihamishwe India. Lakini nilisimama kidete, maana anaweza kuachiwa huru bure. Na wakati huo nilikuwa na sapoti kubwa aisee. Prita alinipenda sana huyu binti, mpaka nikawa nashangaa. Muda mwingine alikuwa na mtoto na kwenda kula, anakuja nyumbani kwetu, anakaa mpaka jioni ndo anaondoka. Basi raha tu. Shoria pia alikuwa shemu wangu pambe. Yaani nyinyi acheni tu, mashemeji nilipata. Bi Maima aliachiwa huru. Alikuja kwa madam kuchukua vitu vyake. Haikuwa rahisi yeye kuendelea kukaa pale, maana tangu aende jela hakuna ambaye alikwenda kumuona au kumuelewa zaidi yangu mimi na Di. Hivyo pale alibaki Mima tu. Mama, nenda kwa ajili ya kazi. Lakini hata hivyo wabaya wangu wote hawapo. Unawazimu wewe? Tafuta kazi nyingine ufanye, lakini sio kurudi kwenye ile nyumba. Nitakuwa nikienda na kurudi, sikai tena. Nimesema sitaki. Hizi kelele zenu kiwapigeni, tokeni nje. Alifoka baba yangu. Yaani baba yangu mtu fulani kauzu huyo hatari. Eti baba, angalia mimi nimesema nendeni nje, sitaki kelele. Lakini tena nawe nyamaza. Wanjera, huyu mamako anataka mzeke mkiwa hapa. Angalia kaka zako. Wamekuwa watu wazima, wanafanya kazi, wanalipwa mishahara hata kama kazi hazieleweki, ila pesa wanapata. Mamako kawakumbatia tu. Hataki hata waende kuanzisha maisha yao huko. Ushawahi kuelewa hata kuletewa hata wifi yako hapa wewe? Hujui uchungu wa mtoto. Ndio maana wanasema hivyo. Unanitusi Mama Wanjera. Nakwambia ukweli, yani hapo unataka kusema wanangu waondoke waende wapi? Sasa basi waoe, waje kukaa na wake zao hapa. Maana hao ni watoto wa mama. Waliendelea kuzozana tu. Muda huo mimi niliamua kuingia chumbani na kupaki nguo zangu. Baada ya muda nilisikia sauti ya honi ya gari chapo, nikatoka na begi langu na kulipakia huku wifi yangu Prita akiwa amekaa attention kuwasha gari.
Maana nilishamwambia kuwa naondoka kwa kufosi, sio? Kazi njema mwanangu, wewe usije ukawa kama kaka zako. Unataka kuzeekea akiwa hapa. Alizungumza baba. Mama alikuwa kachukia hatari, yani nilijua tu hapa naondoka, lakini ugomvi wake kati yao sio wa kitoto. Tulifika chapo, nikakabidhiwa chumba cha Nisha. Muda huo madam kakasirika, lakini hakuwa na namna. Yaani hakukuwa na wafanyakazi hata kidogo. Na Mima asingeweza kufanya kazi zote za pale nyumbani peke yake. Kwa kuwa ilikuwa ni saa 6 mchana, nikaingia jikoni ili kumsaidia Mima kuandaa chakula cha mchana. Afadhali umerudi, maana da mimi nilikuwa nawaza kuondoka, kazi ni nyingi. Na madam na hasira yake kila muda anafoka tu. Nikamwambia usijali, hapa nataka kuambia waongeze wafanyakazi, maana hatutaweza wenyewe. Hakuna haja ya mdada, nitakuwa nikiwasaidia soon, nafanya mtihani yangu ya mwisho chuoni. Ah, wifi yangu Prita alianza kupata akili ya maisha. Yaani kuringa kote kuliisha na akawa rafiki yangu kabisa. Nikiwa busy na mapishi aliingia Di, maana nilipofika hakuwepo. Yaani Dolo aliponiambia umekuja sikuamini kabisa. Alizungumza akiwa amenikumbatia kwa nyuma. Kwa hiyo huwezi kuongea mpaka unishike. Nisipokushika wewe nimshike nani jamani? Chefu, nipishe huko. Hizi fujo ndo nilikuwa nazimisi. Tuliendelea kutaniana wenyewe na kucheka huku Mima akituangalia kwa jicho la wiziwizi. Wewe huoni aibu, angalia unamnyima amani Mima. Eti Mima, wewe hujui kama mimi na Wanjira tunapendana? Niliongea naye polepole lakini yeye akamuuliza yani da. Mima hakuwa na jibu, akabaki kucheka tu. Muda huo huo akaingia madam. Devram, nifuate. Moja kwa moja Devram na madam wakaongozana na kwenda chumbani kwa madam. Naona sasa humu ndani heshima inapungua. Akaambia kwa nini Grandi? Tangu lini mwanaume anashinda jikoni ndani ya nyumba yangu? Jamani, kwani kuna ubaya gani Granny? Kuna wanaume sasa hivi wanasomea hadi mapishi. Na wewe ni shahidi. Unakumbuka tulivyokwenda kula pale Selena? Chakula chetu kiliandaliwa na mwanaume. Na ulibaki ukimsifia tu. Achana na hayo, muda unakwenda. Nataka ukabidhi kiti cha ofisi. Sasa uanze kumsaidia baba yako. Lakini siwezi kukupa kiti mpaka utakapooa. Haya, umepanga kuoa lini? Akasema mimi nasubiri baraka zenu tu. Na mipango ikikaa sawa, hata mwezi ujao naoa. Basi mimi niko tayari kufanya kila kitu ili uanze kazi mapema. Subiri baba yako arudi, tutakuwa na kikao cha familia leo. Majira ya saa 4 usiku familia nzima ilikutana sebuleni. Muda huo mimi nilikuwa nimekaa chumbani na Mima tukicheza karata wenyewe. Hatuna hili wala lile. Na kikao kilikuwa kikiendelea. Ghafla zilisikika kelele, si tena kwa umbea wetu, tukakimbilia kuangalia. Yaani kwa nini ni muoe Nisha na sio mwanamke ninayemtaka mimi? Devram, hizi drama zako sizitaki. Nimekuwa mkimya kwa muda sana. Umekuwa msumbufu mno. Sijui wewe ni mtoto aina gani. Nimekaa kimya kwa muda sana, sasa sina budi kuongea. Kauli yangu kama baba itakuwa kitu cha mwisho kabisa. Kauli yako naijua. Ni mimi kumuoa mtoto wa rafiki yako, yaani Nisha. Lakini siko tayari. Halafu mlivyokuwa hamna aibu, eti muone huruma, mamake anatumikia jela. Hivyo hana mtu wa kumpa furaha. Kwa hiyo mimi ambaye nimepoteza mtoto wangu furaha, mnataka nipewe na nani yani? Nimeshawaambia chaguo langu ni Wanjira, no discussion. Alizungumza Dina na kuanza kupandisha ngazi kwa kasi sana. Kama mimi ndo baba yako, basi utamuoa Nisha. Di akasema kisha akageuka yani kama roboti, akarudi nyuma mpaka alipo baba yake. Akamsogelea zaidi zaidi zaidi, kisha akazungumza, kama nitamuoa mimi, halafu wewe utaishi naye kama mkeo ni sawa, ila sio mimi Di. Ui, kila mtu alishtushwa na jibu la Di. Maana da alimvunjia heshima sana baba yake. Yaani alimvunjia heshima. Nilijisikia vibaya sana. Nilibaki nikiangalia tu chini. Hata ule umbea hakuja kushuhudia wote uliniishia. Madamu alichukia na kutaka kurusha kibao kumpiga Di kwa mara ya kwanza. Di akadaka mkono wa madam, nyie, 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 nyie. Yaani siku hiyo ndio niliona akili ya Di ilivyo pale tu anapokuwa na hasira sana. Usijaribu kuinua mkono wangu kwenye maamuzi yangu. Ila mnanishangaza. Kuna Shoria, kuna Pulabu. Wote ni wakubwa.
Wamefikia umri wa kuoa. Kwa nini msiambie wao waoe? Wamuoe Nisha? Yaani kwa nini mimi? Mmepanga nini juu ya maisha yangu? Ndoa ni maisha. Bibi na baba na wote ambao mnanisikiliza, ndoa ni maisha. Kama nitaoa kwa ajili ya kufuata mnachokitaka ninyi, lini nitaishi maisha yangu? Halafu amjui tu yule mwanamke ni mtu wa aina gani? Amenitendea vilivyo, amenifanyia kila aina ya kituko tulipokuwa chuoni. Labda mnipe sababu kuu moja inawafanya ninyi kuona kuwa Nisha ni mke bora na sio Wanjera. Nipe sababu kuu kabisa, lakini isiwe kwa ajili ya pesa, maana sitopokea hiyo sababu. Muda huo Baba D alikasirika sana. Alipanda ngazi na kuondoka. Mie huyo mdogo mdogo nikarudi chumbani kwangu, maana mimi ndo chanzo cha kila kitu. Niliingia chumbani nikiwa na wasiwasi sana, maana ule ugomvi ulikuwa mkubwa sana isee. Nyie makubwa, ila mwenzangu unapendwa hatari. Mimi makaa kimya. Yaani kwa sasa nahisi kichwa kinapasuka. Yaani nimekuja leo na leo leo mazingaombwe yameanza. Ule mjicho aliokuwa akinitazama Badi, angekuwa simba anilarue nife. Wewe nawe usiogope. Sasa unalazimishaje mtu kuoa? Hapa tu nataka kuachana tu na shauri ya muhuni sana. Subiri kwanza. Kwani bado mna mahusiano? Muona hivyo hivyo mkali hatari. Anafoka kama simba, anataka kila anachokisema basi ukifuate hapo hapo. Anataka tukatoe ujauzito huu na hataki mtu ajue. Na umekubali kutoa? Nilijikuta tena nikiachana na mambo yangu na kufuata ya watu. Maana ya mimba nayo ni hot news. Na vile mimi ni mbea. Hamna, sitaki lakini sina namna. Wanjera, kwetu watu wananitegemea sana, nikiacha kazi itakuwaje? Maana amesema nikitaka kuzaa basi hapa niondoke. Nikiondoka nitakuwa mgeni wa nani mimi? Asikuweke mashakani, piga kazi. Na akikupa pesa ya kutoa ndio unaweka kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea mtoto. Yule kuku wangu nitajua jinsi ya kwenda naye kwa ajili yako. Ataninunia tu nakwambia. Nilijibu tu hivyo, lakini sikuwa hata najua nimsaidiaje. Maana mimi pia nilikuwa na mawazo sana. Nikiwa nimekaa tu na mawazo yangu, iliingia simu ya Kani. Huyu naye anataka nini usiku wote huu? Nilipokea na kumsikiliza. Umekaa zako umetulia, mara boom. Alizungumza na kuachia cheko la kwenda. Nilipata hasira na kukata simu, na muda huo huo akapiga tena. Nilipokea na kuzungumza kwa hasira sana. Nikamwambia unataka nini? Akaniambia all the best baby. Alizungumza hivyo nikaona ananichanganya zaidi. Nikakata na kuzima simu kabisa. Asubuhi na mapema niliamka na kuendelea na shughuli zangu. Na vile nilijua kuwa Mima ni mjamzito, hivyo nilijitahidi kufanya kazi mapema sana. Sikutaka awe na kazi nyingi, nilifanya hadi usafi kwa Shori ambako alikuwa akifanya Mima. Nilimaliza kote na nilibakiza chumbani kwa Dito. Nikawa nimesimama mlangoni nikisubiri Di afungue. Baada ya kumgongea, nilisikia sauti ya Nisha. Nitafanya mwenyewe chumbani kwa mtarajiwa wangu. Nilishtuka na kujiuliza huyu amekuja saa ngapi? Muda huo madamu alikuwa akinicheka tu. Na muda huo huo Di alifungua mlango, chapu Nisha akamkumbatia Di. Nyie, nitamani kumtoa shingo. Akamwambia I miss you baby. Alizungumza Nisha na kumfanya Di abaki akiwa ameshangaa tu. Lakini muda huo huo akanikonyeza na kunipa ishara niondoke. Nilimuelewa, nikaacha vifaa vya usafi na kuondoka. Jamani, siku hiyo Nisha alitumia muda mrefu kufanya usafi mpaka anatoka nje. Alikuwa amechoka, anahema tu. Nguo zimeloa tapa tapa. Nilishajua mpango wa Di, hivyo sikuwa na wasiwasi. Mimi naendelea zangu na kazi zangu. Wanjera, Wanjera, njoo uone. Hakuwa mwingine bali ni Dolo ambaye alishazoea kunisumbua. Yaani mambo yake alikuwa ananiambia mimi kila wakati. Basi na mimi nilishazoea. Akanambia ona. Alinikabidhi karatasi ambayo alichora vikatuni katuni. Mmoja aliandika jina langu, mwingine D, na katuni mdogo akaandika jina lake. Da, nilifurahi jamani. Alafu pembeni alikuwa ameandika family. Nilimnyanyua na kuanza kumzungusha nikimsifia. Mshushe mtoto huko, unataka umuue sio? Unataka aumwe? Alizungumza Nisha, nami sikuwa nataka kubishana naye. Nikasimama na kumweka Dolo mgongoni na kuchukua kanga yangu niliyofunga kiunoni na kumbebea ili akae vizuri. Kumbebea akae vizuri. Kuna kitu nataka hapa tukupatie au? Nilimuuliza baada ya kumaliza kumweka Dolo vizuri mgongoni. Akaniambia swali zuri.
Ninachotaka ni wewe kutoka kwenye nyumba hii na kwenda kwa Isa. Unajua nakupenda sana. Nilishangaa amejuaje kuhusu Isa. Alafu kama sio mchawi ni kitu gani? Yaani umewezaje kumtuliza mama? Even if alijua kuwa umetoka na mume wake. Hapo sasa nilijua huyo mshenzi ndio alikwenda kusema uongo kwa mama. Na sikutaka kujua alijua naje, ila nilijua tu kwa kuwa Nisha anataka kunitoa mle ndani, anaweza akafanya chochote. Kabla sijajibu, Dia alikuja akimpendeza, ni wazi kabisa alikuwa na mtoko. Moja kwa moja akanikisi kwenye paji la uso, kisha akamkisi Dodo. Akanambia tutaonana baadaye wife. Ah, mie nikipendwa na Di wangu. Hao mbwa wengine hawanisumbui kabisa. Di akaondoka, Nisha akabaki akimsindikiza kwa macho ya hasira sana. Siku hiyo nyumba nzima tulibaki sisi tu na Nisha nyie alishinda akiwa na wakati mgumu sana. Maana wote tulikuwa busy, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akimuongelesha. Nisha minywele yake kama jini, kaeka mirangi rangi. Alizungumza Dolo. Ingawa alikuwa achekeshi sana, lakini nilicheka kile kicheko cha kukera. Ni mzee Majuto voice. Yaani nicheka kama fala. Majira ya usiku familia ilirudi, wakapata chakula, kisha kila mtu akaelekea chumbani kwake. Muda huo nilitoka nje mwenyewe nikawa napunga upepo. Nilishtuka sana kumuona Cynthia akiwa amekuja na Kani. Yaani msichana sikio la kufa kabisa. Ah, guys. Nilibana pembeni ili niweze kuona ni kitu gani, maana sikutaka tena kuingilia mahusiano ya mtu. Maana wewe msichana sio muelewa, mbona Prita ameelewa na ametulia na anafanya mambo yake. Ila yeye sasa nikanyosha mikono juu. Sasa mbona hutaki kuingia ndani? Nimefika hapa nimeanza kujisikia vibaya. Muda huo walisimama karibu na maua ambayo nilijificha, hivyo niliweza kusikia kila kitu. Akaambia kwa nini? Akasema nini nikiingia hii nyumba na mambo anayofanyia wewe na familia yako najisikia vibaya mno. Nisha atimize kila kitu, mambo yaende sawa. Nina imani Nisha atafanya kazi yetu bila yeye kujua love, yani. Akifanikisha tu tunauza nikabidhisha mali kwa babangu, sisi tunaondoka, si ndio? Kabisa. Canada inatusubiri my baby. Si tunaone nani basi. Moja kwa moja wakaingia ndani, sijui hiyo aliingia chumbani kwa sababu moja kwa moja wakaingia ndani, sijui hiyo waliingia chumbani kabisa kwa Cynthia. Yaani hapo ndo niliamini huyu binti ni amnazo na anataka mali. Sijajua amepanga nini haswa, lakini nilijua tu anataka zile mali ambazo madam amemchagua Devram kwa mrithi mkubwa. Sijui wanaangalia vigezo gani, lakini Dee ndo alikuwa chaguo la kwanza kwa madam. Sikuona kama nina sababu ya kuendelea kukalia kimya chapu, nikamuita Dee chumbani kwangu. Akaniambia umenimisi. Nikamwambia jenga nini wewe? Nikumisi na kuona kila dakika unapanda ngazi na kushuka. Akaniambia unanisema nitaenda kwa Nisha ujue. Nikamwambia mwenyewe hapo. Unaona umenitisha kweli. Haya nenda. Akaniambia haya mama, uende kwa mganga wako ukatoe sadaka ya shukrani. Mimi sijawahi kupenda hivi. Kuna muda najiambia mimi ni chizi sio bure. Haya, acha maneno mengi. Hiki kitu ninakwambia ni serious. Ah, nimependa ulivyotamka hivyo serious. Sema mke wangu, we ni noma sana. Nikamwambia sio utani basi la. Akaniambia okay. Nikamwambia nahisi Nisha ametuma mali na Kani. Akaniambia unamaanisha nini? Akaniambia yani Nisha kiufupi anampenda sana Kani. Inavyoonekana na Kani amemtumia Nisha kupata mali. Akaniambia anapataje yani? Nikamwambia sijui, lakini ni kupitia wewe. Si unajua wewe ndio umechaguliwa kuwa mrithi. Ndio maana Nisha anataka kuolewa na wewe. Lakini lengo ni mali zifike kwa Kani ambaye naye atafikisha kwa Cynthia. Ingawa sina uhakika sana kama zitafika. Joto linapanda na sijui kwa nini na bado nashindwa kuelewa. Hata mimi sijaelewa vizuri, lakini nimesikia Kani akizungumza na Cynthia kuwa anamtumia Nisha kupata mali ili ampe Cynthia. Anadai humu ndani wanateseka. Akanambia hapa nakuelewa sasa. Wanjera, ushawahi kumuona baba yangu na baba mdogo, yani baba Pulabu, wanaongeleshana? Nikaambia hapana. Akanambia basi sababu ni mali. Bibi alitaka kumkabidhi baba lakini ukatokea ugomvi mkubwa.
Na nikija kuchaguliwa mimi mjukuu wa kwanza, sasa hapa nakuelewa. Lakini pia nina wasiwasi na Kani, ni muhuni sana. Nikamwambia ni muhuni kweli. Saa hizi naona wanahangaika na Cynthia kwenye 6 kwa 6. Akaniambia na maisha Kani kaingia humo ndani. Nikamwambia tena sio muda mrefu. Di aliinuka kwa hasira na kutaka kumfuata, we chapo nikamdaka mkono. Nikamwambia unataka kumtia aibu dada yako kuwa anaingiza mwanaume ndani? Akanambia Wanjera niache. Nikamwambia lakini pia utafanya tusijue nini wamepanga. Akanambia niache, nimesema huyu mpaka nimweke kilema kidogo ndo atanielewa. Jamani, nilitumia muda kumuelewesha atulie, lakini wapi. Mwisho kabisa nilitumia mbinu ya kutafuta mtoto wa pili. Kwisha habari yake. Alikuja kushtuka asubuhi kabisa na muda huo chai nilishamwandalia. Nikiwa jikoni na Mima naendelea na usafi, alikuja Nisha. Dia ameenda wapi? Maana usiku sikumuona chumbani kwake. Lakini pia sasa hivi pia hayupo na chumbani kwake kule kupo vile vile, that means hajalala chumbani kwake. Aliuliza Nisha, lakini muda huo na mimi nilijifanya kuwa niko busy sana. Yaani sisikii chochote. Akanambia Wanjera, naongea na wewe. Bado sikuona sababu ya mimi kumjibu. Muda huo simu iliita na kwa mwingine bali ni Di, nilipokea na kuweka loudspeaker. Akanambia Wanjera, mbona umenifungia sasa? Njoo mama. Alizungumza Di baada ya tu mimi kupokea simu. Wewe binti una wazimu sio bure. Alizungumza na kutoka mbio, nikajua hapa taarifa inapelekwa kwa Madam Chapo. Nikawahi na kumfungulia kisha nikarudi jikoni. Yaani kabla sijaanza kufanya chochote nikasikia Wanjera. Hey, madam tena kashajaza sumu na Nisha anakuja kutema kwangu. Nikamwambia namaste madam. Nilimsalimia baada ya kufika karibu yake. Akanambia kamfungulie Devram chumbani kwako. Mje mnieleze kafikaje chumbani kwako. Nikamwambia sijakuelewa, mbona hajaingia chumbani kwangu? Akanambia sina utani na watoto wapuuzi kama wewe. Haya, fanya chapo, kamfungulie mjukuu wangu. Muda huo huo alitokea Di akiwa na nguo za mazoezi, tena anatokea nje akiwa na headphones. Anatiririka jasho tu. Nilimgeukia Nisha na kumkonyeza. Di huyo ndio kwanza anarudi mazoezini. Sasa sijui unaongelea Di gani. Akanambia kaendelee na kazi zako. Madam hakuwa tena cha kuongea, maana da zaidi ya hasira zake zilibaki kwa Nisha. Yaani zilibaki kwa Nisha. Kwa hiyo ndo mchezo gani unaonichezea? Umeanza game, wacha nikuoneshe ninachezwaje. Nisha, unajua wewe ni msumbufu. Mbona game lako unacheza bila kelele? Ila wewe sasa langu unavyopiga kelele. Kwanza nimekumbuka yule ambaye ameamua kubeba kesi yako, unampelekea chakula. Wanjera, usiongee kuhusu mama yangu. Nikamwambia kumbe inauma. Unakumbuka ulivyokwenda kumtukana mama Wanjera kule? Aliniambia ni vile tu niliamua kukaa kimya. Usinichanganye. Nikwambie ukweli, bado nina hasira juu yako. Nitakufanya kitu kibaya. Nisha ananijua vizuri nikichafukwa na kuaga mtu mwingine kabisa bila kuweka neno, aliondoka mwenyewe. Mbwa huyu. Ila Wanjera we kiboko. Wewe na umbea tu. Alizungumza Mima, nilimtania tu na kuendelea na mishe zetu. Siku ziliendelea kwenda huku Mima na Nisha tukiendelea kushindana. Siku ziliendelea kwenda huku mimi na Nisha tukaendelea kushindana. Yaani ilikuwa ni vituko juu ya vituko, matukio juu ya matukio. I say, da. Siku nikiwa nimekaa jikoni mwenyewe tu, nilikuwa na mawazo yangu, maana nilikwenda nyumbani kuwasalimia, lakini mama alinifukuza kwani bado alikuwa na hasira na mimi. Basi nimekaa na mawazo ya kutosha. Akaingia Cynthia, akaniita Wanjera, nikaitika abe. Nikamwambia nikuulize swali. Nikamwambia mfano nikisema usiniulize utaondoka au? Akaniambia hivi unajisikiaje kung'ang'ania mwanaume wa mtu? Nikamwambia sijakuelewa unamaanisha nini. Akaniambia una uhakika uelewi au ndo misemo yenu ya Uswahili ni kuwa unajizima data? Nikamwambia hebu sema moja kwa moja unachotaka kusema, nina mawazo yangu mengi tu. Akaniambia yani kwa nini unamng'ang'ania mume wa Nisha? Oh, kumbe Nisha kaolewa. Akaniambia unavyojifanyaga hauna akili vizuri. Sasa labda sio kwangu. Nakwambia mchezee Nisha sio mimi. We binti, umetumwa au? Sikiliza, acha kunipigia kelele. Zaidi kapambanie penzi lako huko.
Ukiogopi wewe msichana. Muda ambao unasema mimi nataka mume wa mtu, wewe pia umemdanga. Umemganda Kani, mwanaume wa Nisha, au sio? Alishtuka sana, maana hakuwa akijua kwa mimi najua kuhusiana na Nisha, kuwa na mahusiano na Kani, na yeye amekuwa akirudiana na Kani. Hapa ni nyumbani kwetu, uwe na heshima na mimi. Nikamwambia hiyo heshima ungekuwa unaitaka usingekuwa unaita mwanaume chumbani kwako. Sikujibu mimi. Yaani Prita aliingia jikoni tu na kuamua kupokea hayo mashambulizi. Cynthia alishtuka sana. Unaongea kuhusu nini Prita? Huyu msichana amesha kujaza chuki juu yangu eh? Mimi nimeleta nini mwanaume? Cynthia, naona hata aibu kukuita dada. Niseme tu Wanjira anaweza akawa anajua mambo yako, lakini mimi najua zaidi na dawa yako iko jikoni. Haya, sikuwa na muda wa kuendelea kuwasikiliza, niliwaachia vitu vyao, vita vyao, nikaingia chumbani kwenda kumpa umbea Mima, maana kwa kipindi hiko ndo alikuwa shoga yangu. Haki ya Mungu, ndugu akigombana shika jembe ukalime. Hata sikujua ameendeleaje, lakini majira ya usiku Prita alikuja chumbani kwangu akawa amechukia sana. Akaniambia, hivi kwa nini unaacha mjinga kama yule akupande kichwani? Prita aliuliza kwa hasira sana na kufanya nishindwe kumuelewa. Nikamwambia nimeshindwa kukuelewa, unaongea kuhusu nini? Akaniambia, Wanjira, unajua kila kitu kuhusu Nisha. Lakini kwa sasa hivi niseme tu najua mengi kuliko wewe. Na nimeshindwa kuendelea kuigiza juu yao. Unajua Cynthia ni mpuzi sana. Anaona kabisa kuwa wazazi wetu wana ugomvi kuhusu mali, yeye tena anataka kuleta ugomvi. Anachoamini watapata mali kupitia Nisha pale tu atakapoolewa na kakaangu. Wajinga hawa. Ila Nisha dawa yake iko jikoni. Kuna mtego mmoja nimemwekea huo. Akiingia kidogo tu ataona upande wa pili wa madamu. Nikamwambia punguza hasira, maana mpaka jasho linakutiririka kiasi hiko. Akaniambia hujui tu nina hasira sana. Yaani nawaza usingekuwa wewe humu ndani. Kuna mambo mengi yaani nisingeyajua. Yaani tangu siku ile uliponiambia nianze kumchunguza Cynthia, nimejua mengi. Nilikuwa nampenda na kumheshimu kama dada. Sasa hivi siwezi kumpa heshima aina yoyote ile. I say Prita alikuwa amechafukwa. Wallahi. Alilalama sana. Mwisho alitulia na kumtaka alale chumbani kwangu. Nikamtaka alale chumbani kwangu. Alipopitiwa na usingizi tu nikamwacha na kwenda kulala chumbani kwa baby baby. Ila mimi da, bora hapa. Natoroka chumbani, yani nyumbani nilikuwa natoroka nyumba na mtaa kabisa ili kwenda kulala kwa Isa. Asubuhi kama kawaida ni kazi kazi, ila siku hizi ilianza tofauti kabisa. Niliweza kumshuhudia Nisha akitoka chumbani kwa Shoria akiwa na mtandio tu. Ni dhahiri alilala chumbani kwa Shoria, maana niliwakuta wakikisi mlangoni, yani ni kama wanaagana hivi. Na kisha kila mtu aliingia chumbani kwake. Nilitamani kumwambia Mima, lakini kwa hali yake ya ujauzito nikaona yaweza kumfikia mambo. Majira ya mchana baada ya kumaliza kuandaa chakula niliingia chumbani kwa Mima. Nilimkuta akilia sana. Nikamwambia unanitisha, unalia nini kipenzi? Akaniambia bora nirudi nyumbani tu nikateseke huko, lakini sio hiki anachotaka Shoria. Nikamwambia anataka nini? Asema ameniambia nijiandae, ameshaongea na dokta tukatoe ujauzito. Nikamwambia fanya hivi, kadai mshahara kwa madam, kisha acha kazi, kuna sehemu nitakupeleka. Akanambia nimelipwa jana mbona. Hapo ilikuwa afadhali. Akaenda kwa madam na kuacha kazi kwa kudanganya kuwa mzazi wake anaumwa na itamchukua muda yeye kurudi. Majira ya jioni nilimpeleka nyumbani kwetu, yani mama alikuwa kidogo anifukuze. Sema tu aliona nimekuja na mgeni akakausha. Niliwaeleza pale, tukapokelewa na familia, tukaongea na familia ya Mima, wakakubali mtoto wao kubaki mjini, maana kwao ni Njombe ndani ndani huko. Baba pia alikubali Mima akakabidhiwa chumba changu. Kiukweli nilipofika sijui kwa nini nilikuwa nikimshirikisha hadi kila kitu. Nilimwambia hadi mahusiano ya Nisha na Shoria. Hakushtuka wala nini, ilionyesha wazi kuwa anafahamu kuhusu ukaribu wao. Ni vile tu aliamua kuficha kwangu. Kuhusu Mima usijali, kila kitu kitakuwa juu yangu. Ila Shoria kuna siku nitamfundisha adabu. Amekuwa na tabia chafu na muangalia tu. Nikamwambia ndo hivyo, karibu anaitwa baba. Na hajashtuka wala alipoona Mima ameondoka. Ah, ndo alivyo. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi jioni hivi. Nilikuwa nacheza na Dolu na kwa wakati huo kazi zilikuwa nyingi mno.
Hivyo ilinipasa kusaidiana na Nisha na mama mkwe, yani mama wa Devram. Kila mtu alishtuka sana baada ya Di kumuita madam muuaji. Kwa ufupi, jamani, Di na madam ni watu ambao wanapendana sana, ni kama marafiki. Di anadeka sana kwa madam, hivyo ugomvi wa siku hiyo ulivuka mipaka. Nisha akazungumza, haya yote yanasababisha mwanamke huyu asiyekuwa na haya. Muda huo alinisogelea na kutaka kunipiga kibao, lakini alidakwa na Di na kupewa kibao kimoja matata. Nyie nilifurahi sana. Kisha hao tukachukua mabegi yetu kwenye gari na kuondoka. Mama Di aliendelea kulia na Dolu aliendelea kulia na Prita pia alichukia sana na kwenda kujifungia chumbani kwake. Yaani siku hiyo alichafuka, kila mtu alikuwa na mood yake. Safari yake ilikuwa ndefu nyie. Weekend tuliingia Gongo la Mboto ndani ndani kabisa huko kwenye nyumba fulani hivi nzuri aisee. Akanambia karibu mama. Asante, wasubiri kwanza huku na kwa nani huko? Akanambia ingia kwanza jamani, kwani shida yako nini? Nikamwambia okay sawa. Basi tukaingia ndani wenyewe, nikakaa kwenye kochi. Ilionyesha ni nyumba ambayo ndio inaendelea na matengenezo. Pole sana, alizungumza Dina kunikumbatia. Nisamee sana Wanjira. Najua unavyojisikia, lakini nisamee kwa kushindwa kuonesha familia yangu kuwa Nisha ni mtu aina gani. Akiwa anaendelea kuzungumza muda huo huo simu yake ikaita. Hakuwa mwingine bali ni Mama D. Huyu sijui anataka nini. D aliuliza kwa hasira. D, huyu ni mama yako, nina imani na wasiwasi na wewe. Basi akapokea. Umekwenda wapi baba? Rudi mwanangu, rudi. Mimi nipo, haya mambo tutamaliza Devram, rudi mwanangu. Niko sehemu salama kabisa na huku ndiko amani yangu iliko. Akakata simu na kushika mabegi akapeleka chumba kingine. Hapo nilijua kabisa hiki chumba cha kulala. Nilimfuata, nilishtuka jamani kukuta kuna picha zangu na zingine ni picha za mimi na Di. Nilijua kabisa hizi picha zimeeditiwa. Mimi sijawahi kupiga picha na Di. Nikamwambia unanichanganya, hii nyumba ni ya nani? Ah, hii nilinunua muda sana ise. Na nilipanga siku tukifunga ndoa ndo nije kukuonesha, lakini pia hiyo makazi yetu. Yaani hapa haijaisha bado, lakini kwa mambo yanayoendelea imenibidi nikulete hapa mapema. Nikamwambia Di unanichanganya, lakini pia unanitisha. Sijawahi kukusikia ukisema unakwenda kazini. Sijawahi kukusikia ukisema labda unafanya biashara na vitu vingine. Lakini uko na pesa muda mwingi sana. Niweke wazi, ni kipi kinakuingizia pesa? Jamani, kwanza karibu ukae. Nitakwambia kila kitu. I'm glad that umeuliza kitu cha maana sana. Na nilikuwa nikisubiri swali hili kwa muda mrefu sana. Nikamwambia ndo niambie, isije ikawa mwenzangu we ni jambazi huko. Jambazi kuu huko. Ukanifanya baadaye nikapata shida. Wanjira bana. Anyways, mama, mimi nimekuwa nikiwekeza pesa sana sana ise. Nakumbuka kabla sijakwenda kusoma India nilikuwa na pesa zangu hizi ndogo ndogo, nikafungua saluni ya kunyoa, ikawa inaniwekea kipato ingawa sikuwa mimi mnyoaji. Nilipoondoka kwenda India ndipo nilipokuwa nikiwa na pesa zaidi. Baba na bibi wamekuwa wakinisapoti sana. So niliporudi nimefungua duka kubwa sana la simu. Nitakupeleka ukaone. Nibaki nikimwangalia tu kimoyomoyo nikajiuliza, yaani hizi hizi jerojero za kachori shuleni ndo alikuwa akiweka au? Yaani alikuwa akiwekeza. Baada ya kimya cha muda nikamuuliza, kwani shule ulikuwa unakwenda na bei gani? Hapo alicheka na kujibu, da, pesa mingi, lakini nimesoma private, kila kitu napewa shule. Hivyo ilikuwa rahisi kutunza pesa ninazopewa nyumbani. Basi mwa tulipiga story kidogo kama mwanamke, nikaanza kuweka mazingira vizuri mwenyewe. Mama mjengo, sina habari. Lakini nafsi ilikuwa ikinisuta sana, nikiamini kuwa nimemtenganisha Dee na familia yake. Nikiwa busy na usafi, Dee alikuwa busy na simu yake. Ghafla simu yangu iliita. Nilisogelea na kuona kuwa Prita ndo alikuwa anapiga. Chapo nikapokea, sauti ya kilio cha Prita ndo ilinishtua zaidi. Akaniambia tukutane Aga Khan, Granny amekunywa sumu. Amewaishwa huko, hali yake ni mbaya mno. Nilishtuka. Chapo mimi na Dee tukaongozana tena ili kuelekea hospitali. Dee alichanganyikiwa sana. Kwani alikuwa akimpenda mno bibi yake. Ni vile tu mambo madogo madogo na migongano inapotokea ndio hufanya watu wakosane kwa muda. Jamani, nini kitaendelea?
Basi mpenzi msikilizaji wa Love Davi, tukutane katika sehemu ya 9 kujua nini kilijiri. Naitwa Trishi, lakini pia nakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili huwa wa kwanza kupata simulizi zangu ninapozirusha. Asante, love you.